Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu tuendelee na masomo. Tuanze somo letu la 79. Katika somo la leo tunaenda kujifunza sentensi zinavyokuwa kwa Kiingereza tukiwa tunaongelea kitendo kukamilika au kutendeka au kufanyika. Hebu tuangalie mifano ili unielewe vizuri. Mfano tukisema kaka lazima gari litatengenezeka kesho, sasa hapo tunaona kitendo cha kutengeneza gari kitakamilika au kutendeka kesho. Kwa hiyo somo hili linahusiana na kitendo kufanyika au kutendeka na kukamilika kwa kitendo. Mifano wa vitendo tukiviweka katika namna ya kufanyika au kutendeka na kukamilika kwa kitendo ni kama fanyika, pendeka, ombeka, tembeleka, abudika, lilika, pikika, limika. Hivyo vitendo vinaonesha kufanyika au kutendeka na kukamilika kwa kitendo. Sentensi zake zitakuwa kazi itafanyika mapema. Baba kapigika vibaya sana, hata inyeshe mvua nyumbani kutaendeka tu, patachimbika mpaka nilipwe. Katika somo hili tunaenda kuangalia kanuni ya sentensi zinazoongelea kutendeka na kukamilika kwa kitendo zinavyokuwa kwa Kiingereza. Kanuni yetu inasema ni katika sentensi zinazoongelea kufanyika au kutendeka na kukamilika kwa kitendo tunazitafsiri kwa Kiingereza kwa kufuata kanuni sawa na zile za sentensi zinazoongelea kufanywa kitendo. Narudia. Kanuni yetu inasema ni katika sentensi zinazoongelea kufanyika au kutendeka na kukamilika kwa kitendo tunazitafsiri kwa Kiingereza kwa kufuata kanuni sawa na zile za sentensi zinazoongelea kufanywa kitendo. Chukulia mfano sentensi hii ambayo anayeongelewa ni anayefanywa kitendo, gari litaendeshwa. Hii sentensi inaongelea kinachofanywa kitendo ambacho ni gari. Ukikumbuka tulivyojifunza kuhusu sentensi za hivi, tutaitafsiri hivi, tutasema a car will be driven. Hiyo sentensi ikiwa inaongelea kufanyika au tendeka na kukamilika kwa kitendo itasema gari litaendesheka. Sasa kulingana na kanuni yetu hii sentensi tutaitafsiri kwa kufata kanuni zile za sentensi zinazoongelea kufanywa kitendo. Ni kama ambazo tulijifunza kwa masomo yaliyopita kuhusu sentensi za kutendwa na ndio tumezitumia kutafsiri sentensi hiyo hapo. Kwa hiyo itasema a car will be driven. Jua tu kitu kimoja kuwa sentensi za Kiingereza ukiwa unaongelea kunafanywa au kutendwa kitendo ni sawa na sentensi za Kiingereza zinazoongelea kufanyika au kutendeka na kukamilika kwa kitendo. Ngoja nirudie ili unielewe vizuri. Jua tu kitu kimoja kuwa sentensi za Kiingereza ukiwa unaongelea kunafanywa au kutendwa kitendo ni sawa na sentensi za Kiingereza zinazoongelea kufanyika au kutendeka na kukamilika kwa kitendo. Ndiyo maana unaona sentensi zetu hizi zote zipo sawa, huwa hizo ni mbwembwe tu za Kiswahili, ila sentensi hizo hata kwa Kiswahili zinakuwaga zina maana sawa. Mfano nikisema ukienda mjini kesho utapigwa. Hiyo sentensi ni sawa na nikisema ukienda mjini kesho utapigika. Hii sentensi ya pili ni sawa na kwanza, lakini tu inatilia mkazo na msisitizo. Na huu ndio mwisho wa somo la 79. Ili kuendelea na sehemu zinazofuata bonyeza kibonyezo kilichoandikwa endelea chini ya video. Kwa heri.